Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ilaah saa mahad iyo shukri iskale, allihii koonkanina keenay ee muslimada nagu manaysaa mahad iyo shukri iskale. Walaalayaal, maanta hortiinaan taagannahay, waqti kasta waa hortiinaan soo istaagnaa. Waxaan hortiina u taagannahay waa dadka mu'allafatal quluubka iyo agoomaha iyo masaakiinta muslimiinta ee waxay ku ciidaan aan haysanin ayaan hortiina u taagannahay. Waxaan doonaynaa maalinta ciidda inaan dadka masaakiinta aan ka farxinno, mu'allafatul quluubka aan ka farxinno, ilmaha agoomaha aan ka farxinno ayaa la doonaya walaalayaal. Sadaqaa la idinka rabaa. Ayaa hore waxaa idiin sheegnay 5 neef oo lo'a iyo 10 neef oo aricada iyo 10 neef oo idaa inaan u baahannahay. Sababtoo ah dadka masaakiinta cid kaloo garab taagan ma laha, dadka mu'allafatul quluubka cid kaloo garab taagan ma laha, agoomahana annaga unbaa garab taagan, ani iyo idinkaa garab taagan. Walaal, waxaan doonaynaa sadaqadaas inaan soo dedejinno, inta ciidda gaarin inaan xoolihii aan helno, arigii iyo lo'dii iyo idihii aan helno. Marka walaale, waxaan doonaynaa sadaqadaas inaad soo dedejisaan. Mar hore waad la bixi jirteen, haddana waad la bixaysaan, ilaa dirsa la bixaysaan. Ilaah hortiisa aan wax geysano, wixii ilaah hortiisa aan geysanaa wax ku leenahay. Maalin maanta ka dhib badan ayaa u baxsi doonaa ilmaha agoommada aan ka farxinno, masaakiintaas iyo mu'allafatul quluubkaas aan ka farxinno. Walaalayaal, maalin aan maanta ahayn oo ka dhib badan aan u baxsi doonaa ilaah hortiisa aan wax geysano. Walaalayaal, sadaqu baaraka allahu fiikum aan leedahay. Neefkii lo'da waxaa waaye 70,000 ilaa 75,000. Arigana waa la idiin sheegay 8,000 ilaa 9,000 ilaa 10,000 waaye. Nafka ugu fiican 10,000 ama 11,000 meelahaas lagu helaa. Haddii aan wax isku soo dardarno, kunka, 2,000, 5,000, 10,000, 20,000 aan isku dardarno, wax bay qaban kartaa. Marka walaalayaal, sadaqadaasaa laidinka rabaa. Ilaahay dartiisa ula bixi jiray, haddana la baxa. Sadaqu baaraka allahu fiikum aan leenahay. Wixii aad la baxdeen hoos akhrisan Allah idinka dhigo, wixii aad la harteen Allah idiin barakeeyo, cumrigiina Allah ha barakeeyo, xoolihiina Allah ha barakeeyo, awlaadiina Allah ha barakeeyo, waalidiinta nool hadaan dhinteen Allah naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah ha caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah siiyo. Sadaqu baaraka allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu tunawakumbusha kuhusiana na Idi iko karibu, manake inatarajiwa hapo Ijumaa inshallah biidhnillah. So Waislamu tunaomba, bado hatujapata zile ng'ombe tulikuwa tunatarajia tuwe tusapata ng'ombe 5, mbuzi 10 na kondoo 10. So Waislamu biidhnillah tunaomba kwa ajili ya Allah tufanye nusra, angalau tuweze kupata hii mbuzi. Ni ukumbusho, tunawakumbusha kwa sababu hizi siku ni chache sana na ni siku bora sana kwa wanadamu. Muislamu yeyote ambao Mwenyezi Mungu akakupa hai na uko hai, hii ni wakati wa kuchuma thawabu, unazidisha sadaka, unafanya khairati kubwa sana. So muda unayoyoma. So wale ambao wametuma inshallah tumepokea, na wale bado ambao wanania inshallah tumekaribia sana Idi, manake Idi iko karibu sana. Baada ya siku kadhaa tutasikia kumetangazwa inshallah, na ili tuwe tusaa jipanga vizuri. Waislamu tunaomba muweze kuzidisha, wale wametoa hawajatoa waongezee inshallah biidhnillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Mustafa Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na vile vile kumtakia rehema na amani mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa ningependa kuhusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu katika swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni kwamba kama vile tunavyokumbushana Waislamu ya kwamba zoezi hili tuweze kulifanya mapema, kwa sababu kama vile walimu wanavyosema kwamba siku vile zinazidi kusogea au siku vile zinazidi kukaribia wakati ule, ndio hawa wanazidi kuwa na bei ghali. Ndio maana tulikuwa tunahitaji mapema ili angalau tuweze kukuta bei ikiwa chini bado. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba inshallah tuweze kujitahidi katika zoezi hili, na kama vile tunavyosema kwamba zoezi hili ni la muhimu sana kwa enyi ndugu zetu Waislamu, na hii ni miongoni mwa miezi ambayo ni mitukufu, miezi ambayo ina kheri nyingi, na miezi ambayo Waislamu wanatakana watoe sadaka kwa wingi zaidi.
na Mwenyezi Mungu ataweza kuwarehemu zaidi na kuwafanyia wepesi katika shughuli zenu na biashara zenu. Jambo lingine ni kwamba kumbuka kwamba wakati unapotoa sadaka yako ni kwamba sadaka ni kinga dhidi ya mali zako. Mali zako ambazo unaweza kawa kwamba umezichuma, wengine wanakuwa labda wanaogopa, labda zitaisha, labda nikijitolea, lakini kisadaka ndiyo huwa inakinga mali. Ewe nyinyi ndugu zetu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba as-sadaqatul junna, asa kwamba sadaka ni kinga, kinga dhidi ya mambo mabaya ambayo labda angeweza kuzipata, ima ni wezi, ima ni moto, ima ni kufilisika au kuibiwa au maradhi. Inakuwa ni kinga nzuri sana pia kwa wale ambao wana maradhi. Ndio maana tunaambiwa kwamba tibuni maradhi yenu kwa sadaka. Kwa hivyo ni kinga pia ya mambo mengi zaidi Waislamu. Kwa hivyo hebu tujitoleeni katika zoezi hili, naomba tuweze kujitolea na Mwenyezi Mungu ataweza kuwafanyia wepesi na atawabariki katika shughuli zenu na biashara zenu na kazi zenu ambazo mnazozifanya, na inshallah atampeni afya, na wale ambao wana maradhi Mwenyezi Mungu aweze kuondolea, wale ambao shughuli zao ambazo zinayumba za kibiashara Mwenyezi Mungu aweze kuzituliza na kuweza kuwafanyia wepesi katika mambo yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri sitaongea sana kwa sababu yale ambayo ningesema mandugu zangu wametangulia, walimu wenzangu, na ni kwamba ni ile kukuwakumbusha tu, kwa sababu siku zinayoyoma na tunakaribia kwenda kufikia hiyo siku ya Arafa. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe afya na atupe uhai tuweze kuiona hiyo siku ya Arafa, sababu ni wengi sana wangekuwa natamani waipate hiyo siku, lakini hawakuweza kupata. Hata hizi siku 10 bora, ni wengi walikuwa natamani wangekuwako waweze kufunga na kutoa mali zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawakuweza. Lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametujalia bado tuko hai na tunapumua, na hatujui ya kesho namna gani. Mwanadamu hajui atakayotokea baada ya dakika zifuatazo anapoishi hapa duniani. Kwa hivyo hapa tuko njiani na hapa ndio tunachuna, hapa ndio tunakata tikiti yetu ya kwenda katika janna. Tunaianzia hapa duniani, na ukitaka kwenda pahali lazima safari, lazima ujitayarishe. Kujitayarisha kwetu ndio hivyo, tumepewa swala, tumepewa zaka, tumepewa mambo mengi, na kuna watu ambao wana uwezo mkubwa katika Uislamu. Mwenyezi Mungu amejalia kuna watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefadhilisha wengine kuliko wengine. Kuna watu ambao wako na zaka. Na zaka, kuna mtu mmoja anaweza katoa zaka ikasimamia hiyo mambo yote tunasema hapa. Ng'ombe hizo, ng'ombe 5, hizo kondoo 10, hizo kondoo mbuzi 10. Kuna mtu ana uwezo anaweza akatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio naona masahaba daraja yao iko juu sana, kwa sababu ukiangalia katika ile kisa cha Abdurrahman bin Auf na masahaba wengine walikuwa wanatoa mali yao hawanania kwamba Mwenyezi Mungu atawalipa, na baadaye alikuja kuwa watu walikuwa wanafikiri Abdurrahman bin Auf atafilisika, alirudi akawa bado tajiri tena zaidi. Mwenyezi Mungu aliongeza ile mali yake maradufu. Kwa hivyo the more unatolea dini ya Mwenyezi Mungu isonge mbele, the more Mwenyezi Mungu, na hakuna mtu ameshai kutoa sadaka kwa ajili ya kuendeleza dini ya Allah na akasaidia maskini, akasaidia mayatima, Mwenyezi Mungu akamfilisisha. Huo mtu ukiangalia saa yote mambo yake iko sawa, kila saa iko sawa, kwa sababu na yeye nini anafanya ile kazi Mwenyezi Mungu amesema. Kwa hivyo ni kuwakumbusha tu, tujaribu tufanye bidii, na katika wale wametoa mandugu zetu, wala Mwenyezi Mungu awaongezee katika hiyo mali zenu, na ile mifuko mnatoa hiyo Mwenyezi Mungu aijaze, kwa sababu unajua kutoa ni imani. Kutoa ni imani, si rahisi. Kuna mtu anaweza kuwa pengine na billions of money na pengine hatoi, lakini ukiona mtu anatoa, basi huo mtu ujua Mwenyezi Mungu amemchagua katika waja wake, waja wema. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri leo ni siku ya Ijumaa, na si nafikiri leo ni siku ya Ijumaa. Tunasemaga Idi ndogo katika Uislamu, na sitaki kupoteza wakati kwa sababu pia maswali huwaga saa zingine ni mingi sana mpaka watu wengine wanakosa kuuliza kwa sababu ya muda. Na leo niko na kakangu hapa ambaye tulikuwa naye hapa jana, atajitambulisha majina yake. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu na yeye sijui anaitwa nani.
Kwa majina ndo ndugu Paulo, nami ni Mkristo.
Naam.
Nawashukuru sana marafiki zangu Manake hapa ndio tunapata kufunzana, kuelewana, hakuna wadui, ni marafiki.
Naam. Naam.
Sasa kwa leo ni swali moja tu, manake niko mbio kiasi, so kufunzana, lakini swali lenyewe ningetaka kujua labda sio moja lakini mbili hivi naona.
Naam. Naam.
Ningependa kujua katika Quran kuna Quran kwanza hapa ni 2:249. Tusikize kitu pale, alafu tena baadaye tuingie pia katika Biblia.
Haina shida.
249.
Hapo
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi Taluti akaondoka na majeshi alisema, Mwenyezi Mungu atakufanyieni mtihani kwa mto mtakaokutana nao njiani huko mnakokwenda. Basi atakayekunywa humo si pamoja nami, na asiyekunywa atakuwa pamoja nami, ila atakayeteka kwa kiasi cha kujaza kiganja cha mkono wake akanywa hayo tu, huyo hana makosa. Lakini walikunywa humo isipokuwa wachache tu miongoni mwao. Basi alipouvuka yeye na wakauvuka wale walioamini pamoja naye, walisema, leo hatumuwezi Jaluti na majeshi yake. Wakasema wale wenye yakini ya kukutana na Mola wao, makundi mangapi mandogo yameshinda makundi makubwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yu pamoja na wafanyao subira.
hata hapo ni sawa, hapo ni sawa. Na sasa kuna Biblia pale, sivyo? Tuangalie Waamuzi 7:1 mpaka 17. Waamuzi 7, Waamuzi 7, Judges bado nyuma, bado nyuma.
Waamuzi 7
Waamuzi 7:1 mpaka 17. Lakini kuna maelezo tu labda nikishayapata nitakwambia ni hapo
1 mpaka 17 siku nyingi sana hiyo.
kidogo tu, hata nasoma mpaka 5, 6, 7.
basi 7:1.
Manake
Kisha Yerubali, yani Gideoni, na wale wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema, wakapiga kambi karibu na kijito cha Harodi, na kambi ya Midiani ilikuwa upande wao wa kaskazini, karibu na mlima wa More bondeni. Bwana akamwambia Gideoni, watu hao walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie wa Midiani katika mikono yao, wasije Waisraeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, awaye yeyote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000.
hapo nisikuchoshe hapo. Sasa ningependa kujua Quran imesema ni Saul ambaye alipewa jeshi, wakaenda wakapewa test katika mto fulani. Biblia naye imesema ni Gideon. Sasa ni nani tuamini nani pale? Manake Quran imesema nani? Saul. Biblia imesema nani? Gideon. Sasa hapo kuna
Hapa Korani haijasema Saul, imesema Jalut, Talut.
Taluti ndiye anaitwa Sauli,
ndio hiyo sasa bado.
Saul, Taluti ndio Sauli. Sasa
Jaluti ndiyo Goliathi.
Aha. Sasa ningependa kujua tufuate nani?
kwanza ningefuata Korani kwa sababu Korani iko authentic kabisa.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini? Wacha nipende reason zangu. Korani iko authentic kwa sababu Korani Mtume anafunuliwa, anaambiwa na Mwenyezi Mungu nini ilitendeka kwa wana wa Israeli walipofika katika ile mto. Eh? Waliambiwa wakunywe maji kidogo tu ya kuchota na mkono tu, wakunywe kidogo tu. Wakaenda wakunywa maji, wakashiba kushiba. Kwenda pande ile ingine wakaenda kunyoroshwa pande ile ingine, kwa sababu alikataa ile amri wameambiwa. Alafu katika hii kitabu nasoma, hatuwezi kusema ni authentic kwa sababu kama ningekuwa ni Torati, ngoja kidogo, kama ingekuwa ni Torati ile ambayo Torati alipewa Musa, maneno yake tungekubaliana naye.
Lakini hii ni maneno ambayo iliandikwa na wale waandishi wa kwanza, wale the Jews, Greeks ndio waliandika haya maneno, lakini katika Torati haiwezi kupelekana na Torati hata kidogo. Unaona sasa? Unaona?
Na sasa mimi niulize hivi. Sijui kama ushasoma kitabu ya Wayahudi inaitwa Targum. Targum ushaisoma?
Inaitwa Talmud.
Talmud hiyo. Ushaisoma?
Mimi sasa hivi soma hiyo kitabu na hiyo kitabu iko na vitabu 24.
Aha. Mimi nishaisoma na mimi nitakuja na ushahidi hapa.
Hiyo ile kitu mimi najua eh. Ukikuja na kitabu ndio mzuri. Kitabu ndio mzuri.
Tunaweza download kama mtu ana simu naweza mpa bundle ile siku kama ndasema kombo tufuatane. Manake naona ile kitabu aya mingi ni sinatoka, yani si Korani ndiye imetoa pale ama hawa ndio wametoa.
Hiyo kitabu Talmudi wametumia tu hii kitabu yenyu tu wakaziweka pale, kama una habari, kwa sababu Wayahudi hawakupewa kitabu kinaitwa Talmud. Hawa ni wale Wayahudi walijiandikia, walitoka katika njia wakajiandikia kitabu chao na wakatengeneza dini yao inaitwa ya Kiyahudi. Unaona sasa? Eh? Walitoka katika njia wakajiandikia kitabu chao kinaitwa Talmudi. Talmudi ni kitabu chao wamejiandikia, sio ile kitabu Mungu aliwapatia, ile Torati, Zaburi na Injili.
Kwa hivyo ilikuja mbele ya Qurani ama Qurani ilikuja mbele ya hii kitabu?
Nini yo?
Ile kitabu ya Wayahudi Talmud.
Kuja kutoka wapi?
Qurani ilitangulia Qurani sasa
Kutoka wapi? No.
Talmud ilikuja kutoka wapi? Talmud walijiandikia wao tu, sio kwamba
Talmudi yenyewe imetoka wapi? Hiyo ni kitabu imeandikwa tu, hata kwanza hivyo, kwanza hata haijulikani ni mwaka gani iliandikwa na haijulikani wale waandishi wanaitwa nani, wale waliandika hiyo, wale Mayahudi walioandika hiyo kitabu ya Talmud hawajulikani akina nani.
baada ya Qurani.
Ni kitabu tu imepatikana tu duniani, watu wameilete.
Sasa
Wengine wanasema waliandika wakiwa Europe wakati walikuwa wanakaa nchi za Europe huko, wengine wanasema sijui wameandikia wapi, kitu kama hiyo.
haya, ningependa kujua Noa wakati mafuriko yalikuwa, ni watu wote waliangamia ama kuna wale walibaki? Maana yake nikisoma Qurani 21:76 inakuwa tofauti kidogo na 11:42 43.
Tuanze na gani?
Sasa ningependa tuanze na 21:76.
10. 2176.
21:76 Al-Karim. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nakumbusha Nuhu alipotulingania zamani, yani kutuomba, nasi tukamuitikia na tukamuokoa yeye na watu wake katika shida, yaani msiba mkubwa hiyo.
Asante sana.
Wengine?
Ya hapo tu, alafu sasa tuende 11:42 43. Maana yake nasema kijana yake moja alisimama kando, ikawa anaambia kujeni, akasema aminda chiokoa katika milimani. Alafu katika maongezi upepo kacha na ikawa ameenda hivyo. Sasa ningependa kujua kwa nini hapa imesemekana waliokolewa, hapa ikasemekana sasa kijana moja alienda.
Mungu hakusema ya kwamba Mwenyezi Mungu kule anasema ya kwamba watu wake, na katika huyo mtoto wake, kwa sababu aliasi, Mungu hakumuita ni mtoto wake Nuhu. Wakati aliposema mtoto wangu anaangamia, Mwenyezi Mungu akamwambia huyo sio katika mtoto wako.
Aha.
Kwa hiyo hiyo swali hata ilishajibiwa tayari.
Na kule kwenye aya ya 21 kule imesema ya kwamba Mungu akamuokoa Nuhu na watu wake.
Okay.
Upo
Tuthibitisha lakini kwa kusoma
Soma 11 42 40.
21 11.
11, 42 na 43.
Haya. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ikawa hiyo jahazi inakwenda nao katika mawimbi katika milima, na Nuhu akamwita mwanawe aliyekuwa mbali amekataa kuingia jahazini, ewe mwanangu, panda pamoja nasi, wala usiwe pamoja na makafiri. Akasema huyo mtoto, nitaukimbilia mlima utakonilinda na maji. Akasema Nuhu, hakuna leo wa kulindwa na amri ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yule atakayemrehemu Mwenyezi Mungu. Mara mawimbi yakaingia baina yao na akawa miongoni mwa waliogharikishwa.
Kawatenganisha. Unaona?
Very good. Sasa hapo
Sasa huyu aliitwa na baba yake Akuja aingie katika ile jahazi, akakataa. Alipokataa, Mwenyezi Mungu akalete mawimbu, akamtenganisha yeye na baba yake, akazamishwa. Kwa hivyo huyo sasa si wa Nuhu tena, kwa sababu amekataa maneno ya Nuhu. Kwa hivyo wale waliokolewa ni wale watu walikubali habari za Nuhu, ndio wakaitwa watu wa Nuhu. Sasa huyu haikuwa wake kwa sababu alimkataa.
Na ya kwanza imesema aliokoa wote, aliokoa wote,
Mwalimu, tuingie 45 mwalimu. Tuingie 45.
Aingia 45.
aliokoa wote.
Sikiliza kwa makini.
Aha.
Na Nuhu alimuomba Mola wake alipomuona mwanawe anaangamia.
Aha. Aha.
Akasema, ee Mola wangu, mwanangu ni katika watu wa nyumbani kwangu, mbona anaangamia?
Endelea.
Na hakika ahadi yako ni ya haki, nawe ni mwenye haki kuliko mahakimu wote.
Aha. Aha.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Nuhu, huyu si miongoni mwa watu wako.
Aha. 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 Unasikia ansa Mwenyezi Mungu ameshatoa. Amemwambia sasa kabisa huyu kijana huyu juu amekataa maneno ya baba yake na ameangarakishwa na maji, wengine wakigharakishwa, akamwambia Mwenyezi Mungu, huyu si mtoto katika nyumba yako, kwa hivyo si wako tena. Kwa hivyo wale, ile aya ilikuwa imesoma mwanzo imesema aliwaokoa Nuhu na watu wake.
Wote. Wote.
Hakusema hivyo.
Turudie tena tusikize 21:76.
Sawa.
Wote.
Turudi.
Tutarudia, sikiliza kwa makini.
Wote 76.
21. Sawa. Na wakumbushe Nuhu alipotulingania zamani, yani kutuomba, nasi tukamwitikia
Mungu ni huyo Mungu anaeleza.
na tukamwokoa yeye na watu wake katika shida, msiba kubwa hiyo.
Na sasa
Kwa hivyo si hata watu wote, neno wote hapo hakuna. Nuhu na watu wake.
watu wake
Watu wake ni wale waliomkubali, lakini kijana hakumkubali, akawa sio mmoja katika watu wa Nuhu. Hapo umeelewa?
shaka kidogo, lakini sawa.
Ndio maana kule Mungu akasema kwamba si mtoto wake.
Nami ningependa pia kujua kama kutanganya ni jambo mzuri katika dini ya Uislamu.
Udanganya.
Manake kuna tatanishi. Kwanza tusome Qurani 61:3.
Haya.
Qurani 61:3.
61:3. Sawa.
Alafu tuangalie kwingine kuna
61:3. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kusema msiwatenda. Niendelee.
Endelea.
Na kwa yakini Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaopigana katika njia yake, yaani safu safu, mkono mmoja, kama kwamba wao ni jengo lililokamatana barabara.
Asante. Sawa kabisa. Kwa hivyo sio vizuri mtu akanena uongo ama aseme nafanya hivi na akose kufanya.
Haisemi uongo.
Ni vibaya. Yaani kusema kitu ndafanya na ukose kutenda.
Ni mtu kufanya, yaani kusema kufanya kitu kile ambacho hukifanyi wewe.
Ukifanyi wewe. Haya, na tusome sasa 66:2. Tuone nini inaendelea pale.
66.
66:2.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika Mwenyezi Mungu amekupeni sheria kufungua viapo vyenu, na Mwenyezi Mungu ni Mola wenu, naye ndiye mjuzi mwenye hekima. Niendelee. Na wakumbushe wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia mmoja wa wake zake jambo la siri, na yule mkewe akalitangaza. Basi mke yule alipotangaza, na Mwenyezi Mungu akamdhihirishia mtume wake kuwa huyu bibi ameitangaza siri. Mtume alimjuvya huyo bibi sehemu ya yale aliyosema, na akaacha sehemu nyingine. Basi alipompasha mkewe habari hii, alisema yule mkewe, nani alikupa habari hii? Mtume akasema, amenipa habari hii yule mjuzi wa kweli mwenye habari ya kila jambo.
Shida hapo nini?
Samahani, nilinakili vibaya. Samahani sana, nilinakili vibaya. Sasa labda turejelee swala moja tu inayokuwa ya mwisho.
Oh, hiyo amesema amenakiri vibaya.
Hapa nilinakili vibaya. Vibaya.
Kwa hivyo hiyo tuache.
Kuna aya nilikosea. Aya nilikosea.
Haya.
Sasa tusome Genesis katika Biblia, Genesis 7:11. Manake ningetaka kujua Noa wakati mafuriko yalikuja alikuwa na miaka ngapi? Ruhani na Biblia kuna Genesis.
Inasema katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shemu na Hamu na Yafeti wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu na wake watatu wa wanawe pamoja naye. Wao ni katika na kila wanyama, mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa.
Asante.
Niendelee.
Sasa asante sana, tuingie Qurani 29:14. Tunataka kujua kama kuna uhusiano wote wa miaka hii, manake tumesikia miaka 600. Wakati mafuriko ilikuja ilikuwa miaka, Noa alikuwa miaka 600. Ningependa kujua Qurani nasemaje 14.
29. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na bila shaka tulimtuma Nuhu kwa watu wake, na akakaa nao miaka 1000 kasoro miaka 50, wasikubali kufuata. Basi tufani iliwafika wakaghariki na hali ya kuwa ni madhalimu.
Asante sana. Sasa nielezee, nisikize, nielezee nielewe mzuri, manake Genesis ambaye ni Mwanzo 7:11 miaka 600, Qurani 29:14 kasoro miaka 50, hiyo ni 950.
Ni mimi sasa.
Sasa ningependa kujua
Kwanza hiyo ya Genesis si kweli.
vipi?
Mbona nasuka? Kwa sababu hakuna nabii alipewa kitabu kinaitwa Genesis.
Kwa hivyo hakipo.
Hakuna kitabu Mungu aliteremusha duniani inaitwa Genesis ama Mwanzo.
Habari ulitoa wapi? Habari ulitoa wapi?
Ndio nakwambia. Kwani Musa alipewa, manabii wale walikuja na vitabu, ni manabii wangapi unajua walipewa vitabu?
Mimi naona Torati chaongelea Muhammad ama natanganya sijui, lakini Torati chaongelewa katika Torati.
Ngoja kidogo, Muhammad tutakuja huko. Kwa Muhammad huko tutakuja. Lakini nauliza hivi, Musa,
Kama alipewa Torati na hajaongelewa pale, nini inaendelea pale?
ngoja kidogo. Nauliza hivi, Musa alipewa kitabu kinaitwaje?
Torati.
Musa alipewa kitabu kinaitwa Mwanzo.
Wacha Musa.
Ndio mimi ndio nini? Kwa sababu hii kitabu unasoma, hii kitabu mnasoma, mnasema kia Mwanzo, mnasema ni cha Musa.
Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kwanza kitabu cha Mwanzo ndipo tunapata maelezo jinsi dunia ilivyoumbwa.
Nani alipewa hiyo kitabu ya Mwanzo? Nabii gani alipewa hiyo kitabu? Kinaitwa Mwanzo ama Genesis.
Sasa kwa hivyo kwa ufupi bila kupoteza masaa tuseme hivi. Hakuna Genesis katika Biblia. Hivyo tu kwa ufupi. Unajua kwa ufupi fupi tukienda. Maana yake hakuna.
Ngoja kidogo, unajua tunafusana. Na wewe ulisema na wewe ulisema.
No, ushanifunza tayari. Ushanifunza tayari.
Kwa sababu unajua kwa nini mimi nasema hivyo? Unajua kwa nini mimi nasema hivyo?
Basi hivyo sasa.
Ngoja, unajua kwa nini mimi niseme hivyo? Torati Malaki 1:14 ama 4:4. Malaki 4:4. Sikia hiyo maneno. Musa hakupewa kitabu kinaitwa Kutoka, Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Kumbukumbu la Taurati.
Ni kweli, ni kweli.
Musa alipewa kitabu kamili kinaitwa Taurati.
Sina shida na Musa. Sina shida na Musa. Ile nilikuwa nataka
Soma hiyo.
Oi.
ni munieleze alikuwa miaka ngapi?
Soma kwanza.
Oh.
Hivyo tu ndio shida yangu sasa hapo.
Shida.
Hata sio kusoma, ni pale pale nilikuwa nimeuliza tu swali.
Haina shida.
Sasa ukishanijibu hapa,
Qur'ani, sikiliza, Qur'ani imetaja umri wake wote wa miaka 950 na kwenye Biblia imetaja umri wake mpaka wakati mvua ilinyesha miaka 600.
Sasa jibu karibu nipate pande hii.
Huku unaongea na mwalimu Hassan.
Na wewe pia naona mwalimu na nimepata wewe.
Si mimi.
Yeye anaguzia tu kwa sababu
Mimi nagusia.
Kukusia kwake sasa,
tuko pamoja.
Mimi ni msomaji.
karibu nione njia mahali fulani. Sasa yeye kubishana kwake na zapata kitu fulani.
Tusome ili andiko kwanza.
Soma hiyo andiko kwanza. Soma hiyo andiko kwanza.
Aikumbukeni Torati ya Musa.
Unasikia tunaambiwa tuikumbuke.
Torati ya Musa. Tu si ati tuikumbuke mwanzo wa Musa, tukumbuke Kutoka ya Musa, tukumbuke Kumbukumbu ya Torati ya Musa, ama tukumbuke Hesabu ya Musa. Ikumbukeni Taurati ya Musa. Mpaka Yesu mwenyewe alipokuja alisema maneno yale yale 5:17 kitabu cha Mathayo.
Inasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Unasikia Yesu amerudia hiyo neno? Yesu hakuambia watu kumbukeni mwanzo wa Musa, Kutoka ya Musa. Hapana, kitabu ilikuwa complete moja inaitwa Torati. Unaona kakangu? Korani kusema Nuhu alikuwa na miaka 950 ni kwa sababu ya nini? Korani 2:2. Ndio Korani inasema hivyo.
Asante. 2:2 ya Karimu.
Inasemaje?
Wako jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Unaambiwa hiki ni kitabu hakina shaka ndani yake.
na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu, ambao hiamini asionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na usimamisha sala na zaka na hutoa katika yale tuliyowapa, na ambao hiamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, na wanaamini kuwa iko akhera.
Unasikia? Tunaamini kuna kiama na tunaamini ile kitabu imeteremshiwa Muhammad na tunaamini vitabu zilizoteremshiwa manabii wa mbeleni, tunaziamini sisi zote. Torati, Zaburi, Injili, Koran, tunaamini hizo vitabu nne ndio Mungu ameteremsha duniani. Mungu hakuteremsha kitabu kingine, hata hiyo Talmudi Mungu hakuteremsha. Vitabu hizo zote ni nne tu inajulikana katika library ya Mwenyezi Mungu, anajua vitabu nne peke yake.
Sawa sawa.
Umeelewa hapo baba?
Nimeelewa. Mungu akitujalia siku hii nikija hapa, ningependa kujua wanatata wawili katika Qurani. Mmoja ni Aliuza, Aliuza Manati na Aliuza Manati
Nani?
Lata Uza na Manata.
na hao. Ningependa kujua hao sasa.
Lata, Uza na Manata.
Ningependa kujua hao wakati mwingine, lakini nimeshukuru sana kuwa na nyinyi. Mungu akiwajalia akinijalia mimi, tutaonana tena baadaye.
Haya, wewe kuja naye hata kama ni kesho, kesho kutwa, wewe kuja tu, karibu sana.
Karibu sana.
Ya Ijumaa. Na leo tunasemaga ni Idi dogo, yani ni siku kubwa kwa sababu ndio Waislamu baada ya wiki mzima wanakutana hiyo siku, wanajua ma problem ya Waislamu ni nini na nini na nini na nini. Mimi naitwa Hassan Kariuki, sijui wewe unaitwaje kaka?
Mimi naitwa Joseph.
Joseph nani?
Joseph Makori.
Makori.
Yes.
Makori, una swali yoyote pengine ukitaka kuuliza Waislamu? Swali yoyote ukitaka kuuliza Waislamu.
Na niko na swali, naomba niwaulize swali. Kwa dini ya Wakristo makanisa ni mingi, unapata Seventh Day, Catholic, Full Gospel. Je, katika dini ya Waislamu nyinyi mna nini, kuna misikiti nini nitasemaje, nini Waislamu, kuna Waislamu mbalimbali kama Wakristo.
Oh, ana swali lake anauliza hivi. Anasema kwao kuna dini nyingi, kuna ametaja kuna Katoliki, kuna SDA, kuna Anglican, kuna yani kuna nyingi.
Seventh Day, Full Gospel, ni
Anauliza kwa Waislamu na nyinyi mko hivyo kama sisi? Hiyo sio swali anauliza. Swali yake iko sawa kabisa. Kwa Waislamu hatujakubaliwa na dini na Mwenyezi Mungu wala Korani tuwe na madhehebu mbalimbali. Tumekatazwa. Lakini kwa Waislamu pia kuna tudhehebu. Madhehebu watu wametengeneza tudhehebu twao ambaye haikubaliwi katika dini. Haikubaliwi katika nini? Katika dini. Kwa sababu Mungu anasemaje katika Korani? Korani 2:102. Sikia vile Mungu anasema. Kwa hivyo kama mtu amejitengenezea kitu yake kando, sasa yeye ni shauri yake na hiyo kitu amejitengenezea huko. Hii Mungu anasema hii ndio ametoa order, ndio hii. Korani 3:102.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakwisha kuwa Waislamu kamili.
Yaani Mungu amesema ukikufa ukufe ukiwa Muislamu. Hajasema ukufe ukiwa sijui dhehebu hii ama dhehebu hii ama dhehebu hii. Anasema ukufe ukiwa Muislamu. Full stop.
Wewe Muislamu ni Muislamu.
Muislamu ni Muislamu. Mimi nikitoka hapa nikipata msikiti pahali popote, nikitoka hapa nikienda Mombasa nikute msikiti pahali popote naingia tu. Nikitoka hapa niende Kisii nikute msikiti yoyote, mimi naingia tu.
Hata hakuna mambo mengi, naingia na sali. Nikitoka hapa niende Garissa hivyo hivyo. Nikitoka hapa niende Moyale hivyo hivyo. Nikienda Turkana hivyo hivyo. Yaani Muislamu ni Muislamu tu. Maadamu kuna msikiti, nimesikia kumeadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nikishasikia tu hivyo tu, neno tu, nasikia adhana, tunaitwa tukasali.
Hilo neno tu.
Ile msikiti iko hapo karibu, naingia. Lakini wewe unaweza toka hapa uende Kawangware, ati kanisa yako iko Kawangware, si ni kweli?
Ni ukweli.
Ama utoke hapa uende Kitengela, na ni Sunday, ati kanisa yako iko Kitengela. Hakuna hivyo. Kwa nini mtengeneze moja, muabudu kwa moja? Kama vile sisi Waislamu tunaabudu kwa moja. Waislamu sisi hatuchagui. Hata mimi nasema msikiti yangu, leo mimi sisali hapa, msikiti yangu iko Karen. Msikiti yangu sijui iko wapi. Hapana, katika Uislamu hiyo hatuna kabisa. Naam.
Hilo ndio swali nilikuwa nalo na linanisumbua kwa muda mrefu, lakini saa hizi mumenijibu vile inastahili kuwa.
Naam.
Yes.
Na mimi wacha nikuulize moja. Mimi ni Muislamu na mimi nafuata manabii wote na waamini wale watumwa na Mungu kuanzia kwa Adam mpaka kufikia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi dini yangu mimi ni Muislamu, na sisi Waislamu tunajua tunasemaga Waislamu manabii wote walikuwa Waislamu. Hakuna nabii alikuwa wa dini nyingine, na tuko na ushahidi wa kutosha. Manabii wote walikuwa Waislamu. Na wewe unamfuata Yesu ama Muhammad?
Mimi namfuata Yesu.
Unamfuata Yesu. Sasa huyu Yesu alikuwa dini gani? Mnaambia kanisani alikuwa wa dini gani?
Hakuwa na dini, lakini tulikuwa tuambiwa ni mwana wa Yesu. Mwana wa Mungu, yani sio mwana wa Yesu, ni mwana wa Mungu.
Sasa kama hakuwa na dini Yesu, na nyinyi mlitoa wapi basi dini?
Dini. Mimi sio msiro kwa Biblia sana, sitakudanganya, lakini mimi nilizaliwa nikapata ya dini inaendelea tu.
Wewe ulizaliwa nyumbani wakuta dini inaendelea. Oh.
Mimi nikapata mambo ikiendelea hivyo. Sikuchambua sana kwenda ndani ndani sana.
Na sasa nikikuonyesha Yesu alikuwa Muislamu ndani ya Biblia utakubali?
Sitakubali manake
Kwa nini usikubali? Kwani uamini hii kitabu? Hii ni yenyu.
hakuwa Muislamu. Juu mimi najua yule alikuwa Muislamu, mwanzilishi wa Waislamu ni Muhammad.
Hakuna hapana, si anaitwa Mahmudi, anaitwa Muhammad. Si Mahmudi. Hapana, anaitwa Muhammad. Sio mwanzilishi wa Uislamu. Nitakuonyesha Muhammad hakuanzisha Uislamu. Na hiyo ndio kauli ambayo inazungushwa na watu ati ya kwamba mpaka vitabu vingine wanaandika tu vitabu vingine tudogodogo wanasema ati mwanzilishi wa Uislamu ni Muhammad. Huo ni mpuzi na ni urongo, wanadanganya watu. Wanaojua mwanzilishi wa Uislamu nitakueleza saa hii, lakini watu tumalize ya Yesu kwanza. Nikikwambia Yesu alikuwa Muislamu katika Biblia utakubali?
Sitakubali mimi.
Kwa nini hutakubali? Na tukisoma Biblia iseme Yesu alikuwa Muislamu itakuwaje?
Ni heri tusome huko kama iko hivyo, nifungulie fungu ambalo linalosema Yesu alikuwa nini Muislamu.
Aya 4:14 kitabu cha Luka, direct, twende direct. Ama unaweza soma Mathayo 9:35 yoyote. Lakini 4:14 Luka ndio mzuri. Nafikiri Biblia ni yenyu, sio yetu. Tunakujaga naye hapa kwa sababu tunaikaga kando kwa sababu watu wengine kuwauliza kitu wanasema hapana, mimi sasa Korani, hata usinisomee Korani. Nataka kitabu yangu. Anasema yangu yake iko nyumbani. Tunamwambia hapa tunaye hapa. Ya, tunachukua anasoma. Sasa nauliza, Waislamu wanaandika Biblia ama ni Wakristo? Ziliandikwa na Wakristo wale waandishi wao. Ndio waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kuna jambo ambalo hatujaelewana kabisa. Wajua, ukiwa Muislamu unaandika Kiislamu, wewe ni Mkristo unaandika dini ya Kristo.
Kwa hivyo na hii imeandikwa na watu gani?
Hiyo ambayo imeandikwa
Ni Wakristo ama ni Waislamu? Biblia imeandikwa na watu gani? Biblia imeandikwa na watu gani?
Hapa imenikanganya kidogo, lakini Biblia ni Biblia na Korani ni Korani.
Okay. Kwa hivyo wacha tusome Biblia kwa sababu hii ndio nasoma kanisani, si ndio? Haya, 4:14 Luka.
Inasema mwalimu wangu, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, Akitukuzwa na watu wote.
Akifanya nini? Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe desturi ya Yesu ni kwenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi huko ndio
Sinagogi. Desturi ya mtu ni nini? Ni kawaida ya mtu, kawaida yake.
ya mtu.
Kwa hivyo kawaida yake yeye ako katika sinagogi, si ni kweli? Mimi sijaandika Biblia, mimi sijui. Hiyo neno limeandikwa nyuma ya Biblia, maana yake. Sio mimi nimeandika. Unaona, umeshaisoma shule, umeshaenda shule?
Ndio shule tienda nienda
Ah, hebu soma hapo juu, hebu soma hapo hiyo neno juu. Imeandika hiyo dictionary ya Bible.
wapi hapo?
Namba 4.
Namba 4 kutoka juu.
Namba ile wapi hapo?
Hii hapa.
Page 12.
Mnasema sinagogi. Sinagogi, wajua sasa sinagogi, sinagogi na ile ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Maana yake
Ni msikiti tuseme sasa sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Mimi nimeandika, ni watu wa Kristo ndio wameandika. Imeandikwa katika tafsiri, katika dictionary ya Biblia imeandikwa, ukiona neno sinagogi ujue ni msikiti ya watu gani?
Wayahudi.
Kwa hivyo Wayahudi walijenga nini?
Sinagogi
Ambaye ni nini?
ni msikiti,
Alipokuja Yesu akaenda wapi?
akaenda huko tu.
Na wale wanaendaga msikitini ni watu wa dini gani?
Ni Waislamu,
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu
Kwa hivyo hata wewe ni mfuasi wa Yesu, unafaa umfuate nani?
ni mfuate Muhammad, mfuate Yesu
Umfuate Yesu. Uende wapi?
wa msikiti,
Ukienda msikitini unaitwa nani?
Muislamu,
Kwa hivyo Biblia inataka uwe nani?
Muislamu saa hizi tu.
Saa ngapi? Sio mimi. Tena mimi nimeambiwa nikupe zawadi. Kwa nini huwezi kwenda msikiti tu hivi hivi? Huwezi kwenda tu msikiti. Naambiwa kama unaenda msikiti, kuna kitu naambiwa nikupatie uende naye msikitini. 3:11 kitabu cha Luka.
3:11 Luka kwenye kuandika. Akajibu akawaambia akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Afanyaje? Kumbe unajua kanzu?
Kanzu hii ambayo unafaa
Kama hii nimevaa. Tunaambiwa kama niko na kanzu mbili, nimpatie ule hana nini?
ana
Wewe una kanzu?
mimi sina,
Kama huna, Biblia inaambia nikupatie mo?
unipea moja, lakini hapo maswali
Si lakini nimeambiwa nikupe mo?
hapo ni kama unanilazimisha ni
Sikulazimishi kwa sababu Korani yetu imekataa. Na mimi nakwambia ile kitu Biblia imesema. Inasema ule mtu hana kanzu apewe nini? Na wewe tumeona jioni ya leo wewe huna nini?
Sina hiyo kanzu.
Kwa hivyo inatakana mimi nikupatie nini?
Kanzu
Ukivaa unafanana na nani?
na Muislamu msikiti nitawaambia baadaye.
Tunaenda wapi? Saa hii uko tayari? Baadaye utatuambia.
Pengine
Mzee wetu. Mzee wetu, karibu sana. Karibu sana. Kwa hivyo ndio unaona ukisikia tukisema Yesu alikuwa Muislamu ni kwa sababu ni hivyo. Kwa sababu hata ile msikiti alikuwa na abudu Yesu, ile msikiti alikuwa na abudu iko Jerusalem mpaka saa hii. Mpaka saa hii.
saa hizi
Yesu alitoka duniani hajaingia kanisa, nyumba yote inaitwa kanisa. Hajawahi. Na wakati ya Yesu Christianity ilikuwa hakuna. Ilikuja baadaye, baada ya Yesu, Yesu kama hayuko, ameshaondoka.
kuna swali moja lakini msinicheke.
Uliza tu, wewe uliza tu, hata uliza hizo maswali ya Kiislamu, uliza tu, uliza swali na usiogope kuuliza.
Abrahamu huyu ambaye tunamsoma kwa Biblia au kwa Korani, watoto wake
Yes.
mtoto wake halisi ni nani? Ni Abrahamu au ni Isaka, ni Isaka na Ismaili?
Alikuwa na watoto wawili, alikuwa na Isaka na Ishmaeli.
Isaka au Ismaili? Kama ni Ismaili ndio ni chief tu hawa watoto, mtoto wake kamili kabisa ni Isaac au ni Ismaili?
Wote wawili ni watoto halali wa Nabii Ibrahimu. We nyinyi kule kwenye mnaambiako mtoto asiyekuwa halali ni nani? Najua mnafundishwa huko hivyo.
Kuna jambo nalifuatilia kidogo wakati mama Isaac alipomzaa alimzaa akiwa na miaka 99.
Ibrahimu.
Alipomzaa huyo Isaac.
Alikuwa na 89.
Oh, yeah, 99 years. Sijui kama nyinyi mnaelewa hayo. Sasa mkifanya
Na Ismaili ni mzaa akiwa na miaka 86.
maana sasa
86 years. Alimzaa Ishmaeli akiwa na 86 years kwa mujibu wa Biblia. Lakini yule mwingine alimzaa akiwa na 100 years.
mnapo
Miaka 100.
Wameachana na wale watoto wameachana na miaka 13.
alafu
Na walikuwa ni watoto wa halali wote wawili.
Na
Ile watu, ngoja kidogo. Wale watu ambao wanasemaga ati huu maid, Huu ni maid, kwanza kidogo.
yes,
Wanasema kwanza wanatumia jina mbaya, wanatumia jina maid. Historia ya Ibrahimu kwenda Misri vile imeandikwa kwa Biblia sio kama vile imeandikwa katika Korani yetu. Unaona? Kwa sababu Ibrahimu wakati walienda kutafuta chakula kule Misri, ndio walikutana na yule mfalme alikuwa huko siku hiyo. Alafu ule mfalme alikuwa anatamani sana mambo ya wanawake. Akiona mwanamke mzuri anamtaka. Sasa alitaka kuchukua bibi ya Ibrahimu ambaye ni Sara, mama yetu Sara, kwa nguvu. Pindi tu alipopelekewa katika chumba chake, pindi tu anajaribu kumkaribia Sara, mwili yake yote inakuwa kama yani inakuwa kama mwili imepooza, Akijaribu kwenda kumkaribia Sara tu hivi mwili yake inapooza, anashikiliwa na wale askari yake, baadaye anaomba arudishiwe nini, anarudi. Sara anamwambia Mwenyezi Mungu, isisemekane mimi ndio nimemuua huyu, mrudishie nguvu, anarudi vile alikuwa. Mara alijaribu hivyo mara tatu. Baadaye ule mfalme akasema Bwana, akamuuliza kwa Bwana, akasema niko na ndugu yangu hapa ambaye ni Ibrahimu. Na unasikia hiyo hivyo? Hakumwambia. Unaona sasa? Lakini Ibrahimu alipokuja akamuuliza Ibrahimu, akamhoji Ibrahimu, akapata Ibrahimu nabii. Ule mfalme alistuka sana, ule wa Misri. Ikabidi sasa kwa sababu ya kuomba aliogopa sana, akamwambia basi niombee kwa Mungu mimi nisipate madhara yote na nini na nini. Na huyu binti wangu, ule ni binti ya kifalme, ule Hajiri alikuwa ni binti ya kifalme, chukua huyu binti yangu endeni na yeye akakufanyia, akakusaidia kazi yako huko huko mnaenda. Alipewa kupewa binti ya kifalme, lakini waandishi wa Biblia wamemuita maid. Sasa sikia, huu maid huyu ambaye watu wanamuita maid, sikia vile Biblia inasema Mwanzo 16:1.
Inasema kwenye kuandika, basi Sarai mke Abraham kuzaa hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai.
Kafanyaje?
Sarai mke Abraham akamtoa Hajiri Mmisri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, Abraham akampa Abraham mmewe awe mkewe.
Title imechange ama title imechange from maid to wife ama haijachange?
Imechange hiyo.
Kwa hivyo sasa amekuwa mke ni wa halali si wa halali? Neno mke.
Mke ni halali
Kwa hivyo sasa Hajiri amekuwa mke wa halali wa nani?
wa Abrahamu.
Sasa wakiwa na Sara wamekuwa wangapi? Wawili. 21 soma 6 hapo. Sikia maneno.
21:6 kama ilivyoandikwa, nitasoma. Inasema, Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila sikia atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani amekwambia, angemwambia Ibrahimu Sarai atanyonyesha wana?
Soma hapa, hebu anzia hapa hivi. Hapa mbele iko hapa, hiyo maandiko iko hapa. Hebu angalia hapa. Hebu soma.
Sasa nimeshaelewa.
Umeelewa?
Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako, kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako, kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake.
21. Endelea. Mungu ametoa oda akamwambia Ibrahimu, neno lolote Sara atakwambia ukuba.
Ukubali
Na huyu Sara ndio alimwambia Ibrahimu achukue Hajiri aweze kupata mtoto na ye.
na yeye
Na Mungu ametoa oda akasema kila saa kitu Sara anakuambia we Ibrahimu kuba.
akubali
Kwa hivyo Ismaili mtoto wa halali si wa halali?
ni halali.
Halali kabisa. Hapo tumekubaliana. Wale wanasemaga kwa sababu Mungu ametoa Mungu kuna onyo kali kwa Mungu. Ukisema Ibrahimu alizini, motoni utaenda. Hiyo unakata tiketi moja ya kwenda motoni. Ukisema Ibrahimu alizini, motoni unaenda direct. Hata hakuna kusimama, direct. 12:1 Mwanzo. Sikia sasa. Ukisema tu Ibrahimu alizini, wewe umejiletea shida. Utaenda kumueleza Mungu siku ya kiyama Ibrahimu alikuwa amezini kivipi? Watu wanaongeaga hapa mara mingi, hata watu wengi hapa wamekuja wamesema hapana, Ibrahimu alizini hapa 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 kwa kiwanja hapa. Sikia.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Aha. Aha. Endelea. Kwa watu.
Nami nitawabariki wakubarikiio,
Kwa hivyo kibariki Ibrahimu naye Mungu anakubariki, eh?
naye akulaaniye nitamlaani.
Ukisema Ibrahimu alizini unakuwa umelaani.
Nimelaaniwa.
Kwa hivyo wale watu wote wanasema Ibrahimu alizini wamelaani, na Mungu anasema yeyote atamlaani Ibrahimu naye atamula.
Wabilani. Nitamlaani.
Kwa hivyo usiingie hiyo group. Hiyo group kaa mbali naye.
Sasa kubarikia Yesu.
Hiyo group kaa naye kabisa, mbali kabisa.
Ne?
Umeelewa sasa habari ya watoto wa nabii?
Nimeelewa.
Tena hao watoto wa nabii Ibrahimu hawakuwa na dini mbili, kwa sababu hapo ndio watu wanakosea sana. Wanasema hapana, Waislamu walitoka kwa Ismaili na Wakristo walitoka kwa Isaka. Ni urongo. 18:18 Mwanzo. Ni urongo kabisa. Urongo kabisa.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Aha. Aha. Endelea.
Kwa maana nimemjua kwamba atawaamuru wanawe.
Ibrahimu ataamuru wanawe. Wanawe ni nani na nani?
Ismaili na Isaka
Na nani? Kwa usifunge hapo mwalimu, enda 25:6. Usifunge hapo, utaendelea na maandiko. Enda 25 tujue wanawe ni akina nani wanatajwa.
Inaendelea kusema, lakini wana wa Masuri aliyokuwa nao Ibrahimu.
6 6 7 anzia 7.
7.
25 25 Mwanzo 7.
Tuanzie juu
Hapo 7.
kwa wanawe,
Hapo 7, hapo 7, anzia 7. 27 hapo.
kwa wana Ibrahimu ndio iko juu.
Okay. Soma, unasoma ngapi?
25 inaanzia 1.
Au sianzie moja, nimekwambia 7.
7. Inasema hizi ndizo siku za miaka ya maisha Ibrahimu alizoishi, miaka 175.
Aha. Aha. Aha.
Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku.
Aha. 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 Aha.
Akakusanyika na watu wake, na Isaka na Ismaili na wanawe wakamzika katika.
Aha. Isaka na Ismaili wanawe wakamzika nani?
babao
Kumbe alizikwa na watoto wake wawili.
wawili
Haya, rudi sasa 18 18. Simama kidogo 18 18 sasa malizia.
Inasema akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika ya mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Aha. Aha. Ndio.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana.
Aha. Kwa hivyo wanaambiwa watashika njia moja.
ya moja
Kwa hivyo Ismaili na Isaka watakuwa na dini ngapi?
moja
Moja. Unajua hiyo ni dini gani?
na Waislamu. Waislamu ni dini ya Waislamu.
Ni walikuwa Waislamu. Wote walikuwa Waislamu.
Haya,
Ibrahimu, watoto wake wote walikuwa Waislamu.
na dini ya Waislamu inakubalika wanakunywa kuvuta sigara au pombe. Ukiwa Muislamu unakubalika kuvuta kunywa pombe au sigara?
Swali lake iko sawa. Anauliza dini ya Kiislamu inakubali watu wavute sigara na wakunywe pombe? Uislamu haukubali watu wa kwanza, nitasoma tu. Haukubali kwanza watu walevi wakunywe pombe, imekatazwa. Kuvuta sigara pia imekatazwa, kwa sababu kama Mungu angetaka tuvute sigara, angetengenezea sisi exhaust hapa juu. Exhaust. Tungekuwa na exhaust hapa juu, ukivuta moshi inatoka kama ya gari. Lakini Mungu hakutaka tuvute vitu kama hizo. Tungetengeneza exhaust kama gari. Angetuwekea hapa Mungu tuwe tunavuta, ukivuta hivi moshi inatoka kama vile exhaust inatoka kama ya train imepita hapa. Unaona? Kwa hivyo sigara kuvuta, kwanza sigara ina maradhi. Hata binadamu sijui wa siku hizi wako namna gani. Sigara inaandikwa hii imeandikaje? Sijasoma hiyo pakiti mzuri. Uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Lakini binadamu hasikii. Ndio naona ukivuta sigara, mimi nimeuliza daktari moja. Hii mambo ya sigara nini maisha yake? Akasema mtu yote ambaye anavuta sigara, siku ile utaacha sigara, uvute hata miaka ngapi, lazima utashikwa na ugonjwa inaitwa ya bronchitis. Ile mishipa ya kifua kuwa ndogo, yani mishipa ile ya hewa, yani ile ya kuvuta hewa inakuwa mbaya. Ndio naona wale watu wamevuta sana sigara, sasa watu wanamuona mapafu haina nguvu tena, kwa sababu wewe umeidhuru ile mapafu. Na sigara ukivuta ile moshi, ukienda upigwe x-ray kwa hospitali, Inakuwa imejaa hapo. Hiyo moshi hiyo. Hiyo moshi unavuta hiyo. Ukipigwa picha kwa hospitali itaoneshana kwa screen ile moshi umevuta. Kwa hivyo inakaa pale inakudhuru sana. Kwa hivyo sigara, tena sigara, harufu, unaweza mtu wa sigara? Sio sigara vile ananuka mdomo. Eh? Eh? Hata wale wa mama wale wameolewa na watu ambao wanavuta sigara wanapata shida sana. Sasa mwanaume anakuja mdomo vururu mpaka aende apige mswaki nini na nini, eh? Inadhuru, haina faida. Na pombe naye haina faida. Pombe ina faida gani katika maisha ya binadamu?
Ni raha tu.
Haina. Lakini kule kwenyu najua shida yenu sasa ni mnatumia ile Biblia. Biblia hata mnasema Yesu alitengeneza, sasa sisi tutakunywa. Yesu kusema alitengeneza, katika Biblia inasema Yesu alikataa mambo ya pombe. Akasema hakunywi hii ya duniani, anaenda kunywa ya mbinguni. Ama una habari hiyo?
Haya, niko hivi.
Ah, watu turudi kwanza kwa Uislamu kwanza. Uislamu umekataza pombe. Aya ngapi? 5:90 Korani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa ukuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli.
Ulevi. Ulevi na kamare. Aha. Wacha nieleze hapo kidogo. Amesema ulevi ambaye ni pombe, si ate ni pombe yote. Si ate kuna pombe ate changani pombe haramu, ate hii Tusker ate ndio mzuri. Kwani yote si ni pombe?
Ni pombe.
Sina, kwani chang'aa ileweshi?
Inaeleweka.
Tusker inalewesha.
Yote yote
Whisky inalewesha. Pombe ni pombe, pombe. Kile kitu hiyo kileo yote. Kwa hivyo pombe yote katika Uislamu ikatazwa, iwe whisky iwe nini iwe katazwa. Na ile ingine kamari. Kamari ni betting. Betting mnaona saa hii Kenya vile inasumbua watu. Watu wengi sana pesa zao zimekuliwa na mambo ya betting. Unaambiwa ati uwekelee shilingi 20 tutapata sijui milioni 10. Hiyo ni urongo. Huo jamaa unasikia, unafikiri huo jamaa anafanya hiyo betting akikuitisha kila mtu 20 20 Kenya mzima, na tuko milioni 55, sio 57, 50. Wewe mtu anapata pesa ngapi? Kwa raundi moja hivi akipata hivi, hata akipata milioni 3 shilingi 20 20, hiyo ni pesa ngapi?
mingi.
Eh?
Ni mingi.
Na nyinyi sasa ndio naona wale watu ambaye wameshaona mtu ambaye ni tajiri kwa kamari.
Sijawahi ona.
Hujaiona. Eh? Lakini wewe unaambiwa kila saa ubeti. Fanya kazi. Toka, amka asubuhi kama vile umetoka asubuhi ukaenda kazi yako, saa hii umetoka kazi unaelekea nyumbani. Toka, fanya kazi utafute pesa. Hakuna pesa ya bure bure hivyo watu wanafikiria. Alafu na Mungu anasema, anaongeza kitu kingine, na kutazamia kwa mshale wa kupiga ramli. Ramli inafanywa na waganga, yaani ile uganga. Na kutazamia kwa mishale, yaani mtu anakuangalia ate nyota yangu, ate nyota yangu. Unaenda kwa mshale anakuambia, wewe nyota yangu inakuonyesha ule mwanaume mnakaa naye ule mfupi pale kwenyu kwa ploti, huo ndio anakuharibia mambo yako. Sasa wewe utatoka na hasira kwa mchawi, unaanza kutafuta mtu katika ploti yenu, nani mfupi hapa? Unaanza kupigana na mtu. Hata kwa sababu yeye ndiye sio mfupi hapo, na unaambia huyu ndio amekuharibia mambo yako. Mchawi huyo anakukosanisha na watu. Wewe umeshaona mchawi tajiri duniani?
Hapana, sijawahi ona, sijawahi.
Mchawi yoyote, hawa wachawi wanajiita wachawi sijui wale wakali sana. Umeshaona mchawi tajiri?
Hapana.
Mchawi Mwenyezi Mungu anasema hawezi akafaulu katika hii dunia. Anaishi maskini mchawi. Hata awe ako namna gani, hata akwambie namna gani, hakuna mchawi tajiri. Wachawi wote ni watu ambao wa maskini, kwa sababu wanafanyia watu mambo mabaya. Kwa hivyo hii ni vitu ambazo, hizo ni vitu ambazo katika Uislamu imekatazwa: pombe, kamari, uchawi, vitu kama hizo zimekatazwa. Ukubaliwi kufanya uchawi hata kidogo. Ukifanya uchawi unaenda motoni. Popote tu, hata ukiwa Mkristo ukifanya uchawi unaenda motoni. Si ndio?
Ni kweli.
Uchawi ni kitu kibaya kwa sababu uchawi ni kuharibu watu katika boma zao, na ni mtu ambaye anatumia majini katika kufanya uchawi. Unaona? Majini, mashetani kufanya uchawi. Unaona? Kwa hivyo katika Uislamu pombe imekatazwa, haikubaliwi katika Uislamu.
Saelewa kabisa.
Umeelewa?
Nimeelewa na nimejua sasa kuanzia leo.
Utajaribu kufanya research yako.
Nijaribu. Nimesahau.
Basi fanya tu research yako pole pole.
Ndio.
Sisi katika Uislamu tumekatazwa kitu katika Uislamu. Korani 2:256. Korani inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Katika Uislamu tumekatazwa kulazimisha mtu awe Muislamu. Full stop. Kwa sababu ya nini?
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Naona Mungu ameshaweka kila kitu wazi, uongofu na upotovu. Kwa hivyo hatulazimishi mtu awe Muislamu, ni wewe mwenyewe ukitaka kusilimu kwa hiari yako, ni roho yako vile inataka. Sawa? Haya, sawa sawa. Haya, wapi wewe mwingine?
Yeah.
Unaitwaje kakangu?
Mesha.
Meshak, eh? Meshak nani?
Naitwa Meshak Masila.
Masile.
Masila.
Masila. Na hata yu.
Iko bie.
Uko bie. Haya, sawa. Okay, Masila. Swali gani ungetaka kutuuliza sasa Waislamu jioni ya leo? Tena kumalizia.
Ni msalaba ni nini na Yesu ni nani? Hivyo tu. Juu ule ndugu yangu alipeleka aliniambia ye nini, hadi kuna swali lingine, kuna mtu alienda kwa pasta akamwambia ambaye lunch, akamwambia sijui kwenye kitu alimwambia, akamwambia lazima utavuna chenye ulipanda, penye ulipanda ndio utavuna. Akamuuliza, akamwambia sasa upandange hapa huwezi vuna hapa. Kwa nini?
Jamaa ananiambia ati ni wewe ulienda ama ni jamaa mwingine?
Sasa tulikuwa na yeye lakini yeye ndiye
Walienda, anasema alienda kwa mchungaji, walikuwa wanataka lunch.
alikuwa anataka lunch.
Anataka lunch, akaambiwa wewe utavuna kile umepanda. Na kama wewe upandi hapa, wewe hapa huwezi vuna hiyo lunch. Sasa unajua siwezi sema kitu kwa sababu mimi sikuwa na nyinyi ndio mlikuwa na yeye. Nyinyi nafikiri mlisoma kitu hapo katika hiyo maneno, si ndio? Mshasoma. Mimi kwa mfano, mimi sisi Waislamu ukija kwetu unasema unasikia njaa ama unasikia lunch, lazima tukununulie kama tuko na pesa, lazima tukununulie. Na kama hatuna tutatafuta Muislamu mwingine ambaye ana uwezo, tumwambie nunulia huyu chakula akule. Kwa sababu huyu ni binadamu.
Haijalishi wewe ni Muislamu au ni Mkristo au Muislamu au ni mpagani, haijalishi.
Binadamu. Sisi hatujalishi, maadamu umekuja umetuambia sisi, mimi niko na njaa. Alafu mimi nikwambie, utavuna kile ulichopanda, na hapa kwa sababu upandi hapa, wewe ndio ukatafute huko mbele. Hapana, sisi Waislamu tunakuambia basi twende. Unataka kula tu, ingia hapa kwa hoteli. Patieni huo chakula. Anakula anashiba, anaenda zake. Kama hana fare mnampatia pia. Anaenda. Kwa sababu yeye ni binadamu kama wewe. Hata mimi naweza pata shida ama wewe unaweza pata, kila mtu anaweza pata shida. Ndio hivyo. Unasikia? Msalaba katika kitabu chenyu naona ilikuwa inatumika katika kazi ya kusulubisha watu. Sababu imeongelewa katika Kumbukumbu la Torati 21:22.
Alama ya laana.
Ilikuwa ni alama ya kusulubisha watu.
Inasema ikiwa mtu ametenda dhambi pasayo kufa, akauawa, nao kamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Naona sasa. Sasa ile kitu mimi nakupatia leo, nataka uende kwa sababu mimi sio Mkristo, mimi ni Muislamu. Na Wakristo ndio wanatumia msalaba, si ndio?
Yeah.
Hawa ndio wanajua habari za msalaba zaidi. Maandiko iko mingi hapa, tunaweza soma hizi vitabu zote ziko hapa. Lakini nataka uende utafute mchungaji, umuulize msalaba ni nini. Sawa? Usiulize moja, uliza kama wawili watatu. Alafu uniletee hiyo, ukuja na hiyo habari. Tutaweza kukueleza zaidi. Sawa? Kwa sababu time ndio imeisha na wanaona saa za kwenda kusali zimefika. Kwa hivyo kesho ukipata nafasi.
Kuna ya mwisho. Niliambiwa huyu ndugu yangu aliniambiaje, hufai kutoa sadaka.
Oh, hiyo sadaka siku hizi hatuongei sana hiyo. Waislamu tunatoa sadaka, lakini kesho ukija utakitupata tutaelezea. Ni time imeisha, tungeelezea. Tungeelezea sadaka tunafaa kutoa sisi Waislamu, tunatoa sadaka sisi. 9:60, soma hiyo andiko moja. Qurani 9:60. Tunatoa sadaka lakini inapewa nani? Sadaka kwa Waislamu inapewa maskini, watu wasiojiweza na mayatima na wajane. Tunatoa sadaka sisi Waislamu. Sadaka?
Kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu na ni kiboko kwa wale walioasi sheria za Mwenyezi Mungu. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Na watu wengine wametajwa, watu wengi sana, mayatima nini na nini na nini. Sadaka kwanza inaanza na masikini na mafakiri na maskini. Fakiri ni ule mtu tunasemaga hana mbele wala hajui mbele kama kuna kitu kitapatikana ama nyuma yake kuna kitu kitapatikana. Ana pengine analala njaa, hana kitu ya kula, lakini maskini leo anaweza pata, kesho akose. Unaona?
Huyu ndugu yangu aliniambia hufai kupea nani Nani pasta pesa.
Mchungaji.
Kupea mwenye
Yeye ndio anafaa akupe kwa sababu yeye ndio kona pesa.
ajiwezi.
Si umpe. Yeye ndio anafaa akupe. Kama uko na njaa akupe. Sawa, lakini tutaongea kesho zaidi kwa sababu time imeisha saa hizi. Tukutane kesho, hiyo tutafafanua haya maneno kesho zaidi.
Sio kukuambia kwamba uende ukavune pahali ulipanda.